Siwezi kunyamaza na roho yangu haina amani nikisikia mtu anasema Gachagua asiende. Jana huko Narok wanatishia watu wasijue watu watoke huko. Leo mmeona what has happened in Chwele huko Kabuchai, mpaka risasi karibu waue natembea. Mimi nataka kuambia serikali, na sana sana hapa nimwambie Rais William Ruto directly, the international community is watching. How we conduct these elections is of interest to the international community. Sasa mnafikiria sababu Suluhu amefanya vile amefanya, ati tunaweza kuona hiyo ya Tanzania. Semeni Wakenya si wa Tanzania. Wakenya si wa Tanzania. Msijaribu hapa. It will not be usual. It will not be business as usual in Kenya if you try those monkey games here in Kenya. Kenyans' level of tolerance for nonsense is at its lowest. Kenyans cannot tolerate nonsense. Hizo shenanigans ati mnaweza kuiba kura. Jameni, how did UDA come to power? Tulianza huko Juja, by election ya Juja. Mimi nikasimama na chama against Jubilee, ruling government that time. Uhuru Kenyatta, I was his MP, nilikuwa mbunge yake. Nikamshinda huko. Walikuwa wamesema wataiba, hawakuiba. Tulikatoka hapo tukaenda Kiambaa. Nika withdraw candidate wangu, nikasupport wa UDA ndio tushinde. Mikakati yote ya kulinda kura ni mimi. Hata yule wizi dogo mnajua ya kuiba kura ni ile niliwaonyesha. Na mnafikiria mnaweza kunishinda. Mko ni anyokoa.
Swali la mwisho, Mheshimiwa MK, pengine uko na imani na candidate wako?
Oh, kabisa tu. By the way, I have been in by elections. Lakini Mungu ananipenda. Mimi sijapata candidate strong kama huyu. Mtu ambaye nimemwachia kampeni miezi 3. I was just supporting him remotely with strategy. Amepeleka namna hiyo. Na mimi sina wasiwasi kwamba come next Thursday saa kama hii mbunge wa Mbeere North na parliamentary leader wa chama cha kazi atakuwa Duncan Ireri Mbui. I have no doubt in my mind. Yeah? Yeah? Sina wasiwasi. Yeah? Nilikuwa na wasiwasi kabla jana nikuje huku. Jamani, mimi nimeongea na watu huko. Nimeongea na watu everywhere huko, huko Kerwa, huko Siakago, huko Riando, huko Mushonoke, huko Kanyuambora. Everywhere nimeongea na watu. Watu wa Mbeere North wameamua. Watu wa Mbeere North wamesema upande huu ni viongozi wa nje, upande huu mwingine ni viongozi wa nje. Wamesema wanataka Mbeere akuwe mbunge, sio mimi. Me am only coming here for blessing, kumsaidia kulinda kura.